Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, naendelea kunifuatilia na kunitazama. Langu jina Benjamin Mahega. Leo nina ujumbe mdogo sana ambao nataka tuna wewe pia nikusogezee ili uweze kujifunza sehemu fulani kutoka na sehemu fulani kwenda. Hapa tunapozungumza hivi tupo katika mwezi wa 12 ambapo tumebakiza wiki kadhaa tu tufunge mwaka 2024 alafu tuingie mwaka 2025. Yawezekana kuna sehemu kidogo ulikuwa umekwama, na katika kukwama kwako au kajikatia tamaa. Naamini kuna mambo ambayo tayari ulikuwa umeshaanza kuyatengeneza 2023, aidha ulipanga, aidha kwa namna nyingine tayari ulikuwa umeshaanza kutengeneza kitu fulani juu ya maisha yako, lakini kwa namna nyingine na kwa changamoto za hapo na pale mambo yako hayajaenda kama jinsi ulivyokuwa umeyapangilia. Lakini kitu cha kukushauri tu ni kwamba Bwana bado hajakuacha. Bwana yupo pamoja na wewe. Hata kama huu mwaka 2024 haujafanikiwa, akijatimia kile ulichokuwa umekipanga, tegemea mwaka 2025 utakuwa mwaka wa ajabu sana kwenye maisha yako. Utakuwa mwaka ambao Mungu ameenda kufungua milango yako juu ya maisha yako. Zile baraka ambazo adui alikuwa amezichukua juu ya maisha yako, 2025 anaenda kuziachilia. Wale maadui ambao tayari walikuwa wameshatengeneza vita juu ya maisha yako, 2025 Bwana anaenda kupigana nao. Yawezekana umejikatia tamaa kutokana na mipango yako pamoja na majukumu yako, lakini Bwana hajakuacha. Hebu acha tusome kitabu kidogo tu. Katika kitabu cha Isaya 49 na ule mstari wake wa 14. Nataka tu nikusomee huu mstari mmoja, sitafundisha wala sitahubiri. Nataka tu nikusomee huu mstari mmoja uelewe kwamba kumbe Mungu bado hajakuacha. Isaya 49 na ule mstari wake wa 14, Biblia inasema, bali Sayuni asema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Aya, mstari wa 15, mstari wa 16 inasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele, kuta zako ziko mbele zangu daima. Kwa hiyo Bwana hajakuacha. Bwana amekuhurumia kwenye maisha yako. Bwana bado hajakuacha na Bwana hawezi kukuacha kwenye maisha yako. Kwa hiyo kama kuna jambo ulikuwa umeshalipanga unaliona kwa kana kwamba limefeli, haujafikia yale malengo uliyokuwa unayataka, haujafikia kile kitu ulichokuwa unakitarajia kipatikane 2024, unaona kabisa kwamba kuna jambo fulani ulilifanya, unajikatia tamaa, hilo jambo unaliona haliendi, unapambana huku na huku, unaona jambo halifanikiwi. 2025 ni mwaka wa milango yako kufunguka juu ya maisha yako. Umelia sana 2024, lakini tegemea furaha 2025. Mimi sina mengi sana ya kuzungumza, langu jina Benjamin Mahega. Amen.